Tumezaliwa wengi duniani, tumekomana wengi duniani, masimango kila pande, lana yanifata, najiuliza wapi nimekwama, wapi nimekosea maisha yangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kwa sababu ya lahana zangu. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru, nani anisaidie? Nani anione?
Sawa.
Jichunge.
Nuru, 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 nuru.
Habari yako?
Salama.
Nimemkuta.
Maria ametoka kidogo.
Ujumbe wangu umemfikishia?
Toka asubuhi hajafika nyumbani, ndio maana sijaweza kumfikishia ujumbe.
Siku ya kwanza nimekuja hapa, ukanambia hayuko. Hii ni siku ya pili. Siku ya tatu ndaingia ndani na kuchukua vitu.
Dada, tuwie radhi, kwa maana ni ugumu tu wa maisha ndio yanasababisha haya yote.
Hapana, nimeshamvumilia, nimechoka. Ajue kama na mimi nafanya biashara. Nafanya biashara kwa kutaka kuendesha maisha yangu. Kwa maana mimi watoto wangu mimi nakaa nao watakula nini?
Lakini dada, ni ugumu tu wa maisha, tusamee.
Simesema hayupo. Turu nyingine nikirudi hapa nitawachanga njia moja wewe na dada yako. Usidhani kama mimi nasahau, nitarudi hata kesho.
Alafu kaka Jafari, unajua siku hizi umeadimika na kutafuta sikupati.
Unajua kaka, haya maisha ni maisha ambayo yanakuhitaji kujituma sana, ufanye kazi kwa bidii. Yaani inabidi utumike kwa mikono yako. Ndio maana siku za nyuma hapa nilikuwa nataka nianzishe kilimo ili kuangalia kama naweza nikajikimu katika mahitaji madogo madogo. Ndio maana labda muda mwingine sipatikani. Yaani ndio hivyo tu.
Ni vizuri sana kaka Jafari, maana unajua miaka inazidi kusonga mbele, miaka hairudi, na kikubwa tu usije kukata tamaa katika jambo ambalo umelianzisha. Usije kukata tamaa kabla hujalifanyikisha.
Na unajua ukweli katika ulimwengu kuna watu wana roho mbaya. Yaani kuna watu wana tabia mbaya, tabia chafu ambazo haziwezi zikaeleweka masikioni mwa watu wenye nyoyo zao. Unajua kuna kitu ambacho nimekishuhudia hadi sasa hivi moyo wangu umeshindwa kukipokea. Kwa yale ambayo nilikuwa nikisikia nilikuwa ni ngumu sana kwangu mimi kuamini mpaka pale niliposhuhudia na macho yangu mawili.
Kwa kweli kwenye hii dunia kuna watu wenye roho mbaya, ila sijakuelewa nataka kumaanisha nini.
Najua ni ngumu sana wewe kunielewa, lakini kile ambacho nilikishuhudia kwa huyu ndugu yetu Nuru ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Maisha anayoishi Nuru, huwezi kuamini kama ni yule Nuru ambayo tulikuwa naye siku za nyuma. Nuru anateseka sana. Nuru ananyanyasika sana. Nuru anaishi vibaya zaidi hata ya mtumwa. Yaani mimi nimekuja kuhisi kama vile ni bora tu mtu anachagua kufa.
Ndio kwa maana nilikuwa nikikutafuta ili tutafute suluhisho haya yote.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatufanyeje?
Mimi kama mimi nilikuwa najifikiria twende kwa mwenyekiti tuone kama anaweza kumsaidia kaka Nuru kutoka katika ile hali.
Hivi unafikiri kama mwenyekiti haya mambo hayajui? Haya mambo anayafahamu vyema. Kila mtu hapa kwenye kijiji anajua ni yapi ambayo Nuru anayopitia hadi sasa hivi. Maumivu ambayo Nuru anayapata, kila mtu ni shuhuda.
Labda kama kuna zingine njia za kutumia, lakini sio kwenda kwa mwenyekiti, kwa sababu haya mambo yeye anayajua mwanzo hadi mwisho.
Kwa kweli najua nayafahamu, ila yawezekana kwamba hajapata watu wa kumshirikisha katika haya mambo. Ndio kwa maana mimi nimekwambia twende kwa mwenyekiti tumshirikishe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwani unafikiri kama tutapata msaada wa kutosha kwenye hili swala?
Ndiyo, nina imani kwamba utapata msaada. Yawezekana tu mwenyekiti hataki kujiingiza kwenye mambo ya familia ya watu.
Sawa, tutafanya hivyo.
Itakuwa jambo la muhimu sana.
Da, sikia leo nafarijika sana kukuona kaka Nuru. Nafarijika sana tena sana. Vipi hali, unaendeleaje?
Mdogo wangu nie, unajua hata mimi nafurahi kukuona muda mrefu, alafu umekuwa.
Unajua ni ya kawaida tu sana kaka Nuru. Unajua siku zinavyozidi kwenda hata mambo yanazidi kubadilika. Kwa hiyo niseme tu kwamba hata miili yetu pia lazima ikue, kwa maana siku zinaenda mbele.
Ndio mdogo wangu, unajua siku zote muda ndio maisha yako na maisha yako ndio muda wako. Unajua kikubwa sio kuishi, lakini kikubwa ni kuishi unavyotaka kuishi. Ndio kwa maana nafurahi, japo changamoto hizi zilinikuta mimi, lakini fikiria zikikukuta wewe utakuwaje kwa maisha yako uliyotamani kuyaishi.
Kaka Nuru, labda tu niseme kitu. Maneno unayoongea yananipa simanzi ndani ya moyo wangu na yananikuza kifikra. Kutokana na maisha ambayo unayopitia, nisingependa mimi yanipitie, kwa maana hata wewe pia, hata kama unapitia kupenda kuyapitia maisha.
Ni kweli mdogo wangu, lakini nikwambie jambo, maumivu yako yanatosha kujieleza namna ya maisha unayopitia, na siku zote usiogopi kwa maelezo ya watu kwamba huwezi jambo. Kipindi mwenyewe fika wajua kwamba hali yako na tabia yako ina uwezo wa kujieleza. Dunia tunayoishi ni sayari ya tatu, ambapo kila mtu anahangaikia maisha yake mwenyewe, na hata ukiona mtu anahangaikia maisha yako, basi ujue ana sababu yake mwenyewe anayoiona ni faida kwa maisha yake mwenyewe.
Da, kiukweli bila kudanganya, kwa dakika chache ambayo tumekaa pamoja hapa mimi na wewe, nimejifunza mengi sana. Hivi kaka Nuru, kwa nini ulichukua maamuzi ya kuweza kutoka hapa nyumbani? Kwa maana maisha unayoishi hapa hayapendezi kabisa.
Mamangu mdogo ni mtu mzuri sana, ni vile tu kijiji kinamwelewa vibaya. Ananilea vizuri na ananisikia, ananivumilia kwa yote. Niko sawa mdogo wangu.
Unajua ni vigumu kuficha ukweli ambao unaonekana mbele za mboni. Kaka Nuru, labda tu nikwambie kitu. Maisha ambayo unapitia hapa tunayajua tena sana tu. Unajua kama naongea hivi kaka Nuru, ni kwa sababu ulikuwa ni mtu mzuri sana kipindi ungali mzima. Ulikuwa ni mtu mwema sana. Ulikuwa ni mchangamfu sana.
Ni mtu ambaye ulikuwa una kibaya na mtu yeyote ule. Kiukweli inaniuma sana kwako kwenye hiyo hali.
Ndugu yangu, kila changamoto ina mwanzo na mwisho. Najua haya ni magonjwa ya kawaida, yataisha, tarudia kuwa sawa na kila kitu kitarudi kwa usawa. Napenda unavyotunza kumbukumbu. Mungu akujalie na uzidi kuniombea, maana mwili unauma tu, lakini yataisha.
Sawa kaka Nuru, acha mimi niende, nitakupitia jioni.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo, habari ya asubuhi.
Salama, karibu.
Asante. Na niko kwenye mtandao.
Ah, mwanangu tufanyeje? Mbona kazi zenyewe ndio hizi zimeshindikana.
Hatari kabisa. Lakini sasa hivi gisi ni wakati wa masika, tunaweza tukajikita kwenye kilimo kidogo, inaweza kusaidia. Kwa sababu unaona siku za nyuma tulizamilia kwenye biashara, lakini wateja ni kama vile hamna. Sasa inakuja ngumu kwetu sisi vijana ambao muda mwingine huwa tunataka kujiendeleza mbele, labda tunakosea wapi tuwekeze. Lakini hivi gisi mvua imenyesha, labda tutajikita kwenye kilimo, labda itasaidia kidogo.
Ah, mwanangu pambana. Wa vijana wa siku za leo naona nyie hamjali kazi. Nyie mnajali kuvaa, usanii. Yaani mambo mengine hamtaki kabisa. Sio kama wazee wa vijana wa zamani. Wa vijana wa zamani walikuwa wanashughulika, walikuwa wanachagua kazi. Kazi ni kazi, bora mkono kwa tumbo, ili mradi watoto wapate chakula. Lakini si enzi zenu nyinyi. Basi kwa hiyo pambana mwanangu, wanakwambia mchimba kaburi achoki hadi apate mwanandani. Naona ndo ushauri kidogo naweza nikakusaidia mwanangu.
Ya, hilo linanipa funzo na kutokana na hiki kizazi cha sasa. Lakini bora sisi ambao tuko leo tunayasikia hayo tuyatendee kazi ili watakao kuja nyuma yetu wakute tumetengenezea mazingira mazuri. Sasa mama, mimi kuna kitu ambacho nilikuwa nataka tuzungumzie kidogo. Hasa swala la huyu ndugu yetu Nuru. Unajua hali ambayo yuko nayo hadi sasa hivi ni hali ambayo haielezeki. Na ukija kuangalia ni kijana ambaye ni ghafla tu tuliona mabadiliko yanakuja kwake, na hatukujua ni kipi chanzo, na wala hatuoni shughuli zozote ambazo zinaenda mbele kwa sababu ya kumsaidia arudi kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hili kidogo ni kama vile linatupa wakati mgumu sisi vijana, kwa mtu ambaye tulikuwa tukimzoea, na ukija kutizama ni mtu ambaye ana nguvu, anaweza akajishughulisha, tunaweza tukafanya naye baadhi ya miradi. Lakini sasa ni kama vile ukimya sana.
Kwa hiyo ndio umejifanya mtangazaji injili hapa kijijini. Kwa hiyo unaonekana wewe ni mtangazaji mzuri. Kisha unasema eti hapa kijijini hamna kazi. Kazi naona unaiweza wewe. Hebu sikia kwa taarifa yako. Mambo ya Nuru wewe yanakukutaje? Mimi nilijua nakuja kuniambia eti mama nakuja kumchukua Nuru. Ndio nilijua swala utasema. Ya kusema eti nakuja kumchukua Nuru nende naye. Sababu naona mazingira ya Nuru haini ya kutatanisha kwako wewe. Kama unaona Nuru hapa kwenye anaishi wewe haupendezwi nayo, mchukue mpeleke kwenu.
Mchukue uende naye. Na siku nyingine sitaki kusikia hizo habari za Nuru.
Lakini mama, kama mimi nimekuja kusema haya sio kwa ubaya. Ni vile tu sisi vijana wa hiki kijiji moyo unatuuma kuona na mazingira ambayo yanayoishi Nuru.
Mimi naona sio bure. Labda umetumwa na zimu la mama Nuru wewe. Sio bure. Sasa hebu sikia. Hapa umefeli. Hivi ndio mnamjali Nuru? Si nyinyi ndio mlikuwa mnakuja kumchukua Nuru, mnaondoka naye, mnakuja naye usiku. Nuru alikuwa anatulia hapa nyumbani. Nuru, nakuuliza, Nuru alikuwa anatulia hapa nyumbani? Si bora hata yuko hivyo. Si bora yuko hivyo anatulia chini.
Mama, unazungumzia kama hali ya Nuru ni bora kuliko kabla.
Ndio, ni kwangu mimi ni bora.
Lakini mama, hivi Nuru hawe...
Lakini mama nini, hebu stopisha ile domo lako wewe. Wewe vipi? Ona, mlango ulioingilia kwa unaujua. Mlango ulioingilia kwa unaujua, hebu simama. Simama. Hapa umefeli kwa taarifa lako. Nakwambia hivyo, hapa umefeli wewe. Nuru, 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 Nuru kitu gani? Nenda shensi we. Nuru, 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 Nuru. Nuru inakuwa kitu gani? Jamani. Nuru, Nuru. Na leo ndo mwanzo na mwisho kukanyagisha hivyo vikanyagio vyako hapo mbele ya hilo geti hapo, mshenzi we. Nuru, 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 Nuru. Nuru inakuwa kitu gani? Jamani. Mtihani sasa.
Hivi kaka Jafari, vitendo ambavyo Mama Nuru anavifanya unaona ni vya kibinadamu?
Hivi kuna binadamu anaweza katenda mambo kama anayofanya mama yake ya Nuru? Hata katika uhalisia wa binadamu hiyo haiji kabisa. Kijiji kizima tumekasirika, tunawaka moto ndani ya nyoyo zetu kwa sababu ya mambo anayofanya mama yake ya Nuru. Tutaendelea kuyafumbia macho mpaka lini?
Kwa kweli kitendo hichi kinasikitisha sana. Sikuwa najua kama huyu mama anaweza kawa na roho kama hii. Tena toka mume wake amefariki, yule mama roho yake imebadilika. Mama asiyekuwa hata na huruma.
Ni bora nyote mnayaona na mnayashuhudia kwa macho yenu mawili.
Hakika inasikitisha sana.
Unajua nyinyi wanawake mna roho mbaya sana. Hivi unafikiri kwamba yule Nuru angekuwa ni mtoto ambaye yeye amemzaa, angemfanyia yale anayomfanyia leo?
Sasa nyinyi vijana mna mpango gani kwenye hichi kijiji?
Sasa hivi hatuna muda wa kujadili na mamake ya Nuru. Sisi wote wana kijiji tuna mpango kwenda kwa mwenyekiti. Alafu baadaye tuje tumkamate mamake ya Nuru, tumweke katika viganja vyetu. Na akija kuona tumemshika, basi atahadisia.
Ni hatari kweli. Ile hiyo naona itasaidia hiyo.
Unaniangalia nini?
Mama anaumwa.
Jamani. Wala inacheka kama mazuri kweli. Mama naumwa. Ndio iwaje sasa? Ndio iwaje?
Mama, mwili unaniuma sana.
Hali yangu inazidi kuwa mbaya mama, nisaidie.
Mama, mwili unaniuma. Mwili unaniuma, nikusaidie nini wewe? Nikusaidie nini? Kwanza nani kakupa ruhusa wewe umpatie Doli nguo zako akufulie? Nakwambia nani kakupa ruhusa? Nikakuta umempatia Doli nguo eti akufulie wewe. Nikakuta umempatia Doli nguo akufulie. Utanijua kama mimi ni nani? Ni mtumishi wako wewe? Ni mtumishi wako? Nakwambia siku nyingine mkono nitaukata mimi shenzi wewe. Kwanza umeshanichosha wewe. Ulemavu wako unaona haukutoshi. Ubora nikutafutia ongea ulemavu ambao unakufaa. Shenzi wewe. Wewe hivi kuna nabaki nikutafutia sehemu utakwenda. Nimechoshwa na wewe. Na siku nyingine sitaki nisikie tumempatia dola kufulia nguo zako.
Mama, nisaidie basi maji.
Umekuwa kweli. Nikusaidie maji ya kunywa. Maji ndio unataka? Maji ndio unataka? Hebu ngoja nikuletee maji. Maji. Maji hayo ya kunywa unataka. Shenzi, unanituma mimi maji. Unanituma maji mimi kweli? Chukua.
Tumezaliwa wengi duniani, tumekomana wengi duniani, masimango kila pande, lana yanifuata, najiuliza wapi nimekwama, wapi nimekosea maisha yangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kwa sababu ya laana zangu. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru. Nani anisaidie? Nani anionee huruma? Nani anisaidie? Nuru. Nuru, ninalia nuru, nateseka nuru. Asa kweli kama wewe upo, kwa nini niteseke Mungu? Asa kweli kama unatendaka, kwa nini nionewe Mungu? Asa kweli unajibu mahitaji, kwa nini nikose mahitaji? Nijibu basi, nione huruma, nijibu basi, nateseka mimi, nijibu basi. Ikiwa wewe ni haki, nitendee haki, innocent. Ikiwa wewe ni haki, nione leo, innocent. Tenda Baba, nateseka na. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu. Muda mwingine natamani niondoke kwenye hii dunia kulingana na shida zangu.